Labda kama isingelikuwa ugumu wa maisha nisingepata cha kusimulia mimi leo hii. Ugumu wa maisha umenifunza kuishi na kunifanya leo hii kuwa na akili za kutodharau fursa yoyote inayojitokeza usoni mwangu. Maisha, maisha, maisha. Ndugu yangu, bahati yako wewe kama umezaliwa kwenye familia nzuri, familia yenye pesa. Huenda na mimi Bakari leo hii kama ningelikuwa nimezaliwa kwenye familia yenye pesa basi ningelikuwa mtu. Nakumbuka miaka 20 iliyopita nikiwa bado na wazazi wangu wote, Bwana James na Bi Kabula, kule mkoani Shinyanga wilaya ya Bariadi katika kata ya Sima ambayo kwa sasa hivi imepewa hadhi na kuwa mkoa. Nakumbuka nilibahatika kuhitimu darasa la 7, tena kwa kipindi kile ndio nilikuwa mwanafunzi pekee niliyefaulu na ndiye mwanafunzi mmoja kati ya wilaya nzima niliyekuwa nimebahatika kwenda kwenye shule ya vipaji. Nikaijengea heshima shule yangu ya shule ya msingi Sima A. Lakini kutokana na hali kuwa ngumu nyumbani kwetu sikuweza kupelekwa sekondari. Jina langu likanunuliwa wilayani na kupewa mtoto wa afisa elimu kipindi kile na kwenda kusoma huko Kibaha sekondari kama Bakari James. Wazazi wangu wala hawakuthubutu hata kuhoji kwa sababu hata hawakutaka kwanza nifaulu. Basi bwana we, ndoto zangu za kusoma zikawa zimeishia pale. Maisha yangu yakaanza upya kabisa. Sasa nikawa mwanakijiji. Maisha pale kijijini kwetu yalikuwa ni magumu sana. Hasa pale nyumbani kwetu nikiwa nakienda kulima tu kwenye mashamba ya watu kama vibarua mimi pamoja na wazazi wangu, ili tu ipatikane hela ya kuweza kununua chakula. Maisha yale yalikuwa ya tabu sana, msikilizaji. Siku nyingine tulikuwa tunakunywa maji tu na kulala, tukiamini kwamba kesho nayo siku. Mwaka ulikatika sasa na maisha yalikuwa yanazidi kuwa magumu sana, kwa sababu mwaka ule ilikuwa ni mwaka 2002. Kulikuwa kuna kijiukame ambacho kilifanya watu wengi kutokulima, na sisi tutegemea kuwalimia tu watu tupate chakula. Basi njaa ikazidi kutawala usoni mwetu. Mama alikuwa kadhoofika sana kwa kukosa chakula, na hakukuwa mtu ambaye tungeweza kumwomba chakula na akatupatia. Wengi waliishia tu kutukashifu ya kuwa kwamba nyie mnalimia wenzenu bila kulima vya kwenu wenyewe, hebu tokeni hapa. Kitendo kilichomfanya baba kunilazimisha twende kuiba. Twende kuiba kwa bwana mmoja hivi aliyekuwa na gari la chakula nje ya nyumba yake hivi, alikuwa ameweka gari la chakula. Sikuweza kumpinga baba, nilifanya kama alivyokuwa ananitaka tufanye, na nakumbuka siku ile ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 2002, usiku wa saa 5 mimi na baba tukaenda kuiba kwa bwana Mwita. Na tulikuwa tumemwacha mama nyumbani, na kwa kuwa nilikuwa na umbo dogo, basi tulipofika pale garani kwa bwana Mwita, baba alinipitishia dirishani. Nakumbuka ndani kwenye ile gara nikiwa niko na gunia dogo tu, nilinyemelea mpaka kwenye magunia ya mchele. Kwanza nilichota gunia ambalo nilikuwa niko nalo na kumpatia baba pale dirishani. Baba akanipa mfuko mwingine. Lakini nilivyokuwa nikiendelea kujaza tu ule mfuko mwingine, nilisikia baba akiwa anapiga kelele na kuniita dirishani kwamba nitoke nikimbie. Alikuwa akisema kwamba kwa taratibu sana, "Bakari, Bakari mwanangu, toka haraka, toka haraka ukimbie." Nilitoka kweli haraka sana baada ya kusikia nikiitwa na baba. Nilivyotoka nilikuta baba kapigwa mshale wa shingo. Sikujua kwamba ningemsaidia vipi muda ule, na niliona tochi ikiwa inamulika kuja upande ule ambako nilipokuwa mimi na baba yangu. Baada ya kuona tochi ile ikiwa inakuja pale ambako baba alikuwa akipiga kelele kuomba msaada, baba aliendelea kunisihi kwamba kimbia, kimbia, ya kwamba leo watu wangekuja pale basi ningeweza kufa na mimi pia. Akanisihi kwamba nisiache mfuko ule wa mchele. Hatimaye mtu yule alikuwa anakaribia kafika pale baba alipokuwa akiugulia maumivu ya mshale ule. Nilitoka kidogo na kujificha kando kando ya pale ili kuona yule mtu angeweza kumfanyia nini baba. Huku mikono na nguo zangu zikawa zimetapakaa damu tu. Mtu yule ndiye aliyekuwa mmiliki wa lile gari, yani namuongelea Bwana Mwita hapa. Baada ya kumwona baba alipiga kelele, alipiga mwano akawaita watu akisema mwizi, mwizi, mwizi. Kwa kelele zile zilifanya watu wengi mtaa ule kufika mahala pale. Na ukweli kwa Bariadi, ulipokuwa ukiitwa mwizi na ukishikwa tu na kidhibitisho, huo ndio ulikuwa ni mwisho wako. Na ndio maana baba hakutaka kabisa nikae pale akihofia kwamba na mimi ningepoteza maisha pia. Nilikuwa nimejificha kando kidogo tu na pale Wananchi wenye hasira kali walionekana wakija, huku wengine wakiwa na marungu, pia wengine walikuwa wako na matairi kabisa na wengine walikuwa wako na petroli. Sikutaka kuendelea kuangalia mpaka mwisho. Nilivyoona vile, nilianza safari ya kurudi nyumbani huku machozi yakinitiririka. Nilimsikitikia sana baba, nikimsikia kwa umbali baba akiwa anapiga kelele, na nilivyogeuka nyuma niliona ishara ya moto tu ukiwa unawaka. Basi hapo ndipo nikajua kabisa kwamba baba sina tena kutokea pale. Na kweli msikilizaji, sheria za mtaa ule, mwizi alikuwa anatakiwa kufa tu yeye pamoja na familia yake. Nilitoka na kuwahi sana nyumbani kumwambia mama tukimbie. Nilifika nyumbani, nilifungua mlango moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama, nikamueleza juu ya tukio zima. Na nikamwambia kwamba tuondoke mama. Mama hakutaka kuondoka, akadai kama mumewe kafa na yeye basi anasubiri kufa tu. Aliniomba tu mimi nimwashie kibatali kwamba kuna kitu angetaka kunielekeza. Mama alitoa picha moja hivi kwenye bahasha na kulikuwa na dada mmoja hivi akaniambia kwamba yule dada niliyekuwa nikimuona pale kwenye ile picha ni ndugu yangu, yani ni mtoto wake wa kwanza kwenye usichana wake. Akaniambia kwamba dada yule alikuwa akiitwa Elizabeth na alimtelekeza kwa baba yake kipindi akiwa anafanya kazi za ndani huko Mwanza, yani alimzaa na bosi wake. Akaniambia kwamba ni miaka 19 sasa hajaweza kumuona, ila nakupatia hii picha hapa, ukija kukutana naye huko mbeleni basi huyo hapo ni ndugu yako. Baada ya kunipatia ile picha, mama akanipatia na pesa kiasi cha shilingi kama 20,000 hivi na kuniambia kwamba nikimbie mbali na pale. Baada ya kunipatia pesa ile, nilisikia sauti za watu zikiwa zinakuja pale kwetu. Mama akaniambia anaona kifo chake kimefika. Yeye hakutaka kuuliwa na watu wale, kumbe tulivyokuwa tunaongea vile alikuwa na kisu mkononi. Baada ya kusikia sauti zile, mama akajidunga kisu kifuani mwake, hasa upande ule wa moyo. Na sikuwa na cha kufanya tena cha msingi. Nakumbuka tu kwamba mama alinisihi kwamba nikimbie na nisahau kumtafuta dadangu Elizabeth. Basi nilichukua tu t-shirt yangu kwa machozi yakinitoka nikakimbia. Sikujua tunakimbia kuelekea wapi, eh? Sana tu nilikuwa nahofia kwamba hata mimi ningeweza kuonekana mtaani pale, basi kesho yake ningelikuwa nimeuawa pia. Akili kanijia kuwa ile hela niliyokuwa nimepewa na mama nifanye tu kama nauli ya kwenda huko Mwanza, labda ningeweza kukutana na dadangu kama tu alivyokuwa amenieleza mama. Usiku ule takriban kama saa 9 hivi nilitoka moja kwa moja mpaka stendi ya mabasi yaelekeao mikoani ili asubuhi yake niweze kuelekea Mwanza. Nilikuwa nimefika pale stendi, nilikuta abiria wakiwa wako tayari wanangoja tu mabasi, manake kipindi kile kupata magari kuelekea kule ilikuwa ni tabu sana. Mimi nilipofika tu moja kwa moja nilianza kutafuta basi zilizokuwa zikielekea Mwanza muda ule. Kwa sababu nilikuwa najua kusoma na kuongea pia, haikunipa shida sana. Sikusita kuulizia wanakata wapi tiketi za nikitaka kuelekea huko Mwanza, nikaelekezwa, nikakata bwana. Saa 11 ilifika, tukaingia kwenye basi na kuanza safari ya kuelekea Mwanza. Huku nikiwa mwenye majonzi tele juu ya vifo vya wazazi wangu. Niliwachukia wanadamu hasa kwa kunifanya mimi Bakari yatima. Safari ilikuwa ni ngumu sana. Nilitapika sana barabarani mpaka nikafika Mwanza. Tulifika mida ya saa 12 jioni hivi na sikujua kama ningelala wapi baada ya kufika pale Mwanza Buzuruga. Bwana, baada ya basi kufika pale stendi, abiria wote tulishuka. Na baada ya kushuka nilibaki nimesimama tu pale pale stendi nikiwa hata sijui, yani sina hili wala lile ndani ya ule mji. Nikiwa pale stendi baada ya kushuka kwenye basi nikiwa sina mwelekeo wote ule kwa muda ule, niliona kwamba ni bora nizunguke zunguke tu hata kama nitafute sehemu ya kuweza kujiegesha hivi. Nilianza kuzunguka huku na kule, pia masaa yakiwa yanazidi kusonga mbele. Na kwa muda ule njaa ilikuwa imenisonga sana. Utumbo ulikuwa umekunjamana na kutokana na mabadiliko yalikuwa yamenisibu usiku ule sikuweza kupata hata hamu ya kula kabisa yani. Nilinunua mkate nikabaki na uangalia tu, hata siwezi kuweka silesi moja mdomoni kutokana na mawazo niliyokuwa nayo. Mkate ule nilibaki nimeushika tu huku nikiwa nauangalia. Nilibaki nauangalia tu nikikumbuka mama na baba hasa walivyoweza poteza maisha. Machozi yalianza kunitoka pale pale. Ule mkate sikuweza kula tena. Niliweka tu pembeni. Kwa muda ule ilikuwa ni saa 5 hivi inaelekea saa 6 za usiku. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye fremu ya kibanda nilipitiwa na usingizi na nikalala. Nilikuja kushtuliwa na mvua, mida ilikuwa ni ya saa 8 hivi za usiku, iliyokuwa ikinyesha.